Mwanaume mmoja kutoka Afrika Kusini aliyejulikana kwa jina la Fani Petro Mshali mwenye umri wa miaka 60 amehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa mauaji ya binti yake mwenye umri wa miaka 24 kufuatia mzozo mkali kati yao. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Pola karibu na Emalahleni usiku wa Septemba 10 mwaka 2022 wakati binti huyo alipofika nyumbani kwa kuchelewa, jambo lililosababisha mzozo na baba yake. Kulingana na msemaji wa polisi Luteni Koloneli Jabu Ndubane, mzozo ulizidi kupamba moto wakati Mshali alipompiga makofi binti yake na kumfanya aangukie kwenye TV. Kulingana na msemaji wa polisi Luteni Koloneli Jabu Ndubane, mzozo ulizidi kupamba moto wakati Mshali alimpiga makofi binti yake na kumfanya aangukie TV. Binti huyo aliaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata hapo hapo. Huduma za dharura na polisi walifika, lakini binti huyo alitangazwa kuwa amefariki muda mfupi baada ya tukio hilo. Mamlaka zilimkamata Mshali siku iliyofuata na kumfungulia mashtaka ya mauaji. Alinyimwa dhamana na alibaki mahabusu wakati wa mchakato wa kisheria. Hukumu hiyo ilitolewa Januari 21 katika mahakama ya mkoa wa Emalahleni na ilifunguliwa na kamishna wa polisi wa Mpumalanga aliyechukua nafasi ya kamishna mkuu Maji Jenerali Zep Mkhwanazi. Alisema kuwa kesi hii inakumbusha huzuni kuhusu madhara ya vurugu za familia na kusisitiza umuhimu wa kutafuta msaada wa kitaalamu wakati wa mizozo ya familia badala ya kutumia vurugu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.